Pole kaka, pole.
Naomba maji kidogo. Naomba maji.
Pole. Ndo wanaume kaka.
Unajua kwa nini mimi picha zangu zimevuja? Picha zangu mimi zimevuja kwa sababu ya hela. Mimi sina hela. Mimi sina kitu. Yule kahaba aliniambia nikimtumia zile picha atanipa milioni 5. Sasa mimi nyumbani, mimi nyumbani kwangu mke wangu mimi hanipendi na heshima sina kwa watoto wangu, watoto wangu waniheshimu kwa sababu sina hela. Ikabidi nifanye. Kwa nini sifanye? Kwa sababu mimi nataka hela. Mbona mnakaa kimya? Mbona mnakaa kimya? Nyinyi mnakaa kimya hii? Mimi mpumbavu. Tani, mimi mpumbavu, mimi mjinga, sina akili hata ndogo. Yaani mimi sina akili hata kidogo. Kwa nini mniambia mimi ni mpumbavu? Bana nipige makofi bana.
We bana bana.
Nipige makofi bana, nipige. Nipige, mimi mjinga. Ndio mimi mjinga.
Hakuna anayekuhukumu, sawa?
Mimi si mjinga bwana.
Hebu sikiza basi. Hebu ongea na ndugu yako, eh?
We ndugu yetu, hakuna anayekuhukumu, wewe hujakosea. Wewe ni mwanaume. Wewe umefanya kama baba wa baba wengine wanaofanya. Sasa afadhali ya wewe. Kuna watu wanadhalilika zaidi yako, unajua.
Hiyo ni mitihani umepitia kama mwanaume. Unanisikia Nawanda? Alafu niseme tu imetosha. Saidi, hebu tuendeni nyumbani.
Sisi hatuwezi kuacha.
We. Nani aende nyumbani? Nani aende nyumbani? Mimi. He. Michezo hiyo. We! Yaani mimi nikienda nyumbani leo natakiwa kwenda na talaka hizi tatu. Mke wangu kaniambia nataka talaka. Kwa hiyo nyumbani mimi siwezi kwenda. Nyinyi nendeni mkalale na wake zenu, mimi nakaa hapa hapa nakula monde mpaka asubuhi.
Ona.
Wapi? Kwangu siendi.
Relax.
Kwangu si nitapeleka wapi?
Wewe si uko na sisi? Si uko na sisi? Twende.
Tuondoke.
Sio kanipeleka kwangu bwana.
Sisi ni wanao. Unaelewa? Sisi ni ndugu zako. Sisi ni washikaji. Sisi ndugu zako.
Ndio.
Sisi ni washikaji.
Bwana.
Sisi ndugu zako. Sisi unaona? Sisi sawa sawa.
Sasa.
Sawa. Wana. Wana. Wana.